Watu wazidi kusisitizwa na kuelimishwa kwa kutembelea banda letu la halmashauri ya kwamba mamlaka ya uuzaji wa ardhi hapa Dodoma ni mamlaka ya upangaji ambaye ni mkurugenzi wa jiji. Sasa walio wengi wanataka shortcut za kununua watu kwa wenyeji wananchi wa kawaida, wamiliki wa asili na stori za namna hiyo. Na walio wengi wanaingizwa katika matatizo. Kwa hiyo sisi ni platform pia ya kuitumia kwenye kutoa elimu ya kwamba ili kuepuka migogoro ya ardhi, migogoro ya double allocation au kununua ardhi kwenye eneo ambayo hayafai na kadhalika. Lakini ili kuepuka kutapeliwa, watu wanunue ardhi kwenye mamlaka halali inayouza ardhi na ni mkurugenzi wa jiji. Lakini kwa kuongezea kwenye hilo, hata yule ambaye sasa kwa mfano kwa sababu moja ama nyingine anaona ugumu kwenda kwa mkurugenzi akaamua kununua kwa mtu binafsi, basi pia tuwatake wazingatie matakwa ya kisheria kwamba kabla ya kufanya manunuzi jua ni kiwanja namba ngapi, kipo kwenye kitalu gani, umwandikie ni kamishna wa ardhi,
Mwandikia kamishna kwa ajili ya kufanya.
umwandikie kamishna msaidizi wa ardhi ili wafanye ukaguzi, wanaita official land search or search, ifanyike official search ili ujiridhishe kwamba hicho kiwanja unachonunua kweli anayekuuzia ndio mmiliki na matumizi yaliyobainishwa hapo ndio bado unayakusudia kwa ajili ya mradi wako. Kwa hiyo tutakuwa na banda letu, tutakuwa na kazi hiyo. Nirudie kuwashukuru na kuwapongeza kwa kuandaa jambo hili tuweze kupata platform. Otherwise, kwa maana ya maonesho yenyewe umeyaongea vizuri, sina haja ya kurudia. Ni maonesho ya siku 5 na kila siku imetengwa kwa ajili ya theme mahususi. Siku mbili za kwanza zimetengwa kwa ajili ya watu wahabarishwe nini hichi kipya kwenye makao makuu ya nchi. Nini kimebadilika, what's so new, nini kipya kuhusu Dodoma, tusiwanyang'anye uhondo. Lakini kwenye sekta ya elimu, hivi miaka 5 iliyopita, miaka 3 iliyopita hali ilikuwaje? Leo hali ikoje? Miaka 5 iliyopita, miaka 3 iliyopita, sekta ya barabara hali ilikuwaje? Leo hali ikoje? Sekta ya reli, miaka 5 iliyopita tulikuwa na reli ya meter gauge. Leo kuna SGR, imefikia wapi? Huduma za serikali, tulikuwa na ujenzi wa mji wa serikali, majengo yale ya chini yale yalikuwa yameanza pale awamu ya 3, awamu ya 5, bajeti kama ya bilioni 200 hivi ilijenga majengo yale kwa wizara, idara na taasisi za umma. Leo pale watu wanaona magorofa marefu yale yanayojengwa, hali ikoje? Kwa hiyo tutakuwa na nafasi siku mbili ya kujadiliana kuhusu tulikotoka na tulipo kwenye Dodoma, ili aliye mbali na hayupo kwenye kongamano hili lakini akitufuatilia kwenye mitandao, baadhi ya maeneo tutakuwa tuko mbashara, ataweza kusikia na kuona ya kwamba kumbe kuna makubwa yaliyofanyika. Nataka niwaambie, haina maana ukifika hapo utahadisiwa tu, lakini tumeandaa documentaries nzuri. Kutakuwa na displays hapa za LCD, za TVs, kwenye big screens. Watu wataambiwa sekta ya elimu tulikuwa hivi, sasa hivi tuna vyuo hivi vya kati, tuna vyuo hivi vikuu, mazingira yako hivi. Kwenye barabara mtaonyeshwa barabara mpya na maeneo ya kadhalika. Mji wa serikali mtaonyeshwa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo itakuwa ni kuona ni kuamini, lakini sisi tutaonyesha pasina kuwatembeza katika maeneo yote kupitia teknolojia za LCD. Lakini pia tutumie nafasi hiyo pia kuwaalika mtembelee maeneo na nyinyi wenyewe mkajionea. Tutakuwa na siku inayofuata itakayohusika na theme ya utalii, Uhai Day. Na kwenye Uhai Day na mimi niwapongeze sana kwa kuweka ubunifu wa uchangiaji wa damu. Mtafahamu mahitaji ya damu kwa Dodoma mjini nadhani ni chupa karibu 413 kwa siku, lakini tunazozipata ni karibu chupa 300 kama na 30. Kwa hiyo tuna uhaba wa damu ile salama kwa ajili ya mahitaji. Kwa hiyo program kama hii yenye mkusanyiko ya watu wengi, kutenga aspect ya uchangiaji wa damu ni jambo jema. Mimi nitoe rai kwa wana Dodoma na wasamaria wema ambao wanapenda kujichangia damu, waone ni nafasi njema ya kuja kushirikiana kuokoa maisha wale ambao wana uhitaji. Lakini dharura za Mungu hatuzifahamu, huwezi kujua lini nayo utakuwa na uhitaji. Ukishakuwa ni mchangiaji wa damu mahiri, normally unapewa kikadi cha kukutambua, na ukiwa na dharura unapewa kipaumbele cha upatikanaji wa damu. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa ajili ya uchangiaji damu. Tutakuwa na watu wa damu salama watatusaidia kwenye kazi hiyo. Tutakuwa na siku itakayozungumzia utalii Dodoma kutokana na yaliyofanyika haya, lakini na kabla hayajafanyika tuna vivutio vingi sana vya utalii. Wenzetu wa TAHWA pamoja na wadau wengine watakuwa kwenye position ya kutuonyesha package ya masuala ya utalii kwenye jiji letu, na kwamba hivi mtu akiamua aje siku mbili Dodoma, aende kwenye maeneo ya kujionea ya utalii pasina kurudia rudia, anaweza kwenda wapi na wapi na wapi kupitia siku ya utalii. Maelezo haya mtayapata kwa kina kabisa, na nina imani itaenda kukonga nyoyo zetu. Kama walivyoongea, tutakuwa na siku ambayo itaenda kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa baba wa taifa ameyafanya mengi. Ameyafanya mengi na kwa kushirikiana na wenzetu mfuko wa Mwalimu Nyerere na Mzee Butiku na wenzie, lakini pia makamu mwenyekiti Mzee Mavunde, jambo hilo melipackage vizuri. Jana nilikuwa naongea nao zaidi ya kushiriki hapa na kutoa maelezo na wanakuja timu nzima hapa, lakini pia watakuwa na masuala ya kijamii ya kushiriki. Kwa hiyo wanaandaa programu kwa ajili ya jambo hilo na tutashirikiana nao. Tunachoamini kama taifa, huyu ni baba wetu wa taifa. Wako waliozaliwa sasa baada ya kuwa mwalimu ameshaondoka, wanaweza wakaikosa hii historia, wakakosa kumuenzi, wakakosa misingi ambayo mwalimu alikuwa anaisimamia, kama hawana mtu wa kumwambia wenye kumfahamu vizuri Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ubunifu mimi naupongeza sana kwamba sehemu ya maonesho haya itahusu pia kutambua kazi aliyofanya Mwalimu Nyerere na umuhimu wa kurithisha hayo kwenye kizazi kijacho. Sasa yote kwa yote itakuwa ni maonesho. Na ameongea vizuri hapa mwakilishi wa mkurugenzi ya kwamba kwenye maonesho haya sasa ni fursa watu kuonesha biashara zao na huduma wanazofanya hapa Dodoma. Na imani nafasi bado watu kujiandikisha bado ipo. Kwa hiyo nitoe rai wafanyabiashara, wajasiriamali, wenye maduka makubwa, ya kati na madogo, ni nafasi pia ya kujitangaza huduma zenu zinazopatikana na urahisi wa kupatikana kwake kwenye sekta zote kabisa. Watu waje wapate nafasi ya kushiriki kusema biashara zao na wachangie kidogo hicho kinachopatikana kwa ajili ya kuservice maonyesho haya. Lakini zaidi ya hapo, makao makuu ya nchi lazima yawe na activity ya kuweka mzunguko wa fedha. Kwa hiyo tulikuwa na mbio za Mwenge wa Uhuru wiki ya jana tarehe 3, tulikesha na Mwenge hapa. Ilikuwa ni siku ya mtoko wa wana Dodoma, ni siku ya familia ya wana Dodoma. Unapata mtoko mwingine wa mfululizo wa siku 5 hapa. Watu waje hapa wapate kujionea shughuli na maendeleo yaliyofanyika, wajionee bidhaa katika maonesho mbalimbali, lakini wapate utulivu na familia na marafiki kwa kupata nyama choma, kwa kupata nini ambayo tutakuwa tumewekea mandhari hapa nzuri ya kufanya hivyo. Kwa hiyo tuje pia kama sehemu ya matembezi ya kujichanganya na kuweza kupata vyakula na vinywaji, huku pia tukijumuika na marafiki kutoka maeneo mbalimbali ya Dodoma na nje ya Dodoma. Kwa hiyo ni siku ya fursa ya watu kufurahi na kuenjoy katika siku hizo zinazokuja. Lakini la mwisho pengine kwa umuhimu sasa, nichukue nafasi hii kutoa rai kwa wana Dodoma. Mosi, kujitokeza kwa wingi katika maonesho yote ya siku 5. Lakini kipekee tujitokeze kwa wingi katika ufunguzi na ufungaji wa maonesho haya. Tumepata heshima ya kuwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Rosemary Senyamule, alipo Mheshimiwa mbunge na naibu waziri na Mheshimiwa waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, ambao tutakuwa nao katika shughuli hizi. Tujitokeze kwenye siku hizo kuwa na viongozi wetu, tuweze kushirikiana nao kwenye kuhanikiza na kushukuru jinsi ambavyo serikali ya awamu ya 6 ilivyopaisha mkoa wa Dodoma katika ujumla wake, lakini pia na wilaya ya Dodoma mjini kwa mahususi. Sisi wana Dodoma tunaamini sisi ni familia moja, sisi ni fahari moja. Kwa hiyo niwaalike sana tumpe ushirikiano mkuu wetu wa mkoa ambaye najua amealika mkoa mzima. Tumeona barua za mialiko waheshimiwa wakuu wa wilaya kwenye wilaya za jirani, lakini pia wakurugenzi, maafisa biashara, wachumi waje kwenye wilaya zingine pia waone fursa zilizopo Dodoma. Na kama mimi ninavyoongea kifalsafa, hakuna dhambi ya halmashauri nyingine ya nje ya hapa mjini, ya Bahi, Chemba na wapi, nao wakanunua ardhi hapa Dodoma mjini, wakaweka kitega uchumi hapa Dodoma mjini kama mwekezaji mwingine yoyote. Sheria haiwazuii kufanya hivyo. Ziko halmashauri zina maeneo nje ya maeneo yake ya utawala kama vitega uchumi. Kwa hiyo kuliko ujenge supermarket eneo ambalo halina mwamko wa biashara, itachukua miaka 10 pawe na mwamko. Ukiwekeza kwenye makao makuu ya nchi kama halmashauri pia ya Dodoma, una uhakika wa kuwa na return on investment ya haraka kuliko kujenga nje ya Dodoma. Kwa hiyo nichukue nafasi pia kualika comrades, waheshimiwa wakuu wa wilaya kama ambavyo mkuu wa mkoa amewaalika, waje tushirikiane kwenye jambo hili, lakini pia watumie kama fursa na wao kuwekeza kwenye makao makuu ya nchi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia mkija hapa msisahau kutembelea duka la michezo la Dodoma Jiji. Sisi wana Dodoma tunaamini timu yetu ya mpira ni moja tu.
Tunaga Usimba na Uyanga, tulishaondoka huko. Sisi timu yetu imebakia timu ya taifa ya Tanzania na timu yetu ya Dodoma Jiji. Tuna official kit nzuri zinafanana na rangi alizovaa Dasi hapa, lakini hii sio sehemu ya vazi hilo. Kwa hiyo watu wafike pia, na imani yangu ile mobile shop, ile duka linalotembea la Dodoma Jiji litakuwepo pia hapa kama sehemu ya kuanikiza maonyesho na watu pia waweze kupata zile official kit ya Dodoma Jiji kwenye makao makuu ya nchi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi karibuni sana, tuko pamoja. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Dodoma hii ni Dodoma ambayo ina sifa ya kipekee, ni makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kipekee ndio uso wa taifa letu ambalo ni Tanzania. Kwa hiyo ni lazima tuiwekee mkakati ya kuwa na maisha bora. Lazima tuwekee mkakati uwe smart city ambao unaenda kutumia teknolojia za kisasa kwa kila kitu chake. Smart City ni mji ambao unatumia teknolojia, tutalipa vyakula masokoni, majumbani na kila kitu kuendana na mfumo wa teknolojia unavyokwenda, ndivyo tutakavyokuwa tuna uwezo wa kuwa smart city. Kwa hivyo wananchi wa Dodoma wajiandae na kuunga mkono maisha ya smart city. Nje ya kuwa Dodoma ni makao makuu, ardhi yetu imetumika kwa maendeleo makubwa, na ndiyo maana tunakuwa na mambo hayo ya ardhi. Kutokana na ardhi hii imekuwa na majukumu mengi, imegaiwa sehemu mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya makao makuu na kuendeleza maofisi yetu ya wote waliohamia kutoka Dar es Salaam na mikoa mbalimbali kufika hapa Dodoma, mashirika, mataasisi, wote hao walihitaji ardhi kwa ajili ya makao makuu. Hivyo tumetimiza wajibu sisi kama ofisi ya kurugenzi wa jiji la Dodoma na mstahiki meya pamoja na madiwani wetu na mkuu wetu wa wilaya kuhakikisha hawakosi ardhi ya kufanya shughuli zao za kimaendeleo na kuhudumia jamii ya Watanzania, kwa sababu ni senta ya nchi. Mikoa yote inakuja inakutana hapa katikati kwa ajili ya kupata huduma. Ndio maana waasisi wetu walileta makao makuu kuwa hapa ili iwe rahisi mikoa yote kuweza kufikia kupata maendeleo ya huduma zao za kujikimu na maisha ya kila siku katika mahitaji yao. Hivyo si kazi rahisi hata kidogo, lakini tumepambana hapa na pale kupitia diwani, kupitia serikali kuu ambayo tukishindwa tunajaribu kuwaomba watusaidie, nao walifanya hivyo. Tukashirikiana pamoja na usalama wetu kuhakikisha Dodoma iko salama. Kwa hiyo ndugu wanahabari, Dodoma ni salama pia kupitia awamu zote tano, na hii ya sasa Rais Samia Suluhu Hassan anapambana, anaendelea kutupambania, kutupa barabara za kilomita nyingi zaidi ili paweze kupitika kwa urahisi katika maendeleo hayo.